Bwana, karibu sana bwana.
Asante sana.
Mimi bana ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Ndondo Cup. Ulivyokuwa Zanzibar ulishawahi kuifuatilia Ndondo Cup?
Sana, nilikuwa nafuatilia sana.
Umewahi kucheza?
Sikuwahi sikubahatika kucheza. Samahani, nilikuwa natamani sana kucheza, sema sikubahatika.
Ulikuwa unatamani
Nilikuwa natamani.
Zanzibar ipo hii pia.
Zanzibar ipo.
Mchangani mchangani vipi, umewahi kucheza cheza mchangani hivi?
Ipo kubwa. Nimecheza sana, yani sana tu nimekanyaga.
Umecheza. Kuna kitu na miss kwenye mashindano kama haya ukisema unacheza kwenye international.
Sana nimecheza. Na misi sana. Na misi.
Vitu gani una miss?
Kitu cha kwanza ambacho na misi, yani wana wa maskani jinsi ambavyo wanaleta ule msisimko. Wanaleta ule msisimko, wanakuwa kitu kimoja katika mashindano kama haya, na ni mechi ambazo zinakujengea heshima mtaani kwako pia.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna heshima mnaipata huko.
Kabisa. Mtaani unapata heshima kubwa sana.
Kidedea nini?
Kabisa.
Usitomezie.
Mambo tele unapata, yani ile mfinyo mfinyo ile unakunja shilingi ngapi, yani sana tu.
Haya, kaangalia kabumbu sasa.
Subiri kidogo, Ibra, nini ambacho kimekuvutia kuja hapa leo?
Baadaye bana. Ni sehemu ambayo moja nimetokea. Kwa hiyo siwezi kusahau vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vitu sehemu ambayo nimetokea na mimi natamani kusupport.
Kuna wanao wanacheza hapa leo.
Natamani kabisa. Mimi wote ni wanangu tu, mpira wote wanangu.
Nimekuona umeongozana na rafiki yako sana, Ali Juma Maarifa Mabata.
Wala Ali Juma Maarifa Mabata. Namkubali sana, ndio maana niko naye. Ni mtu wangu ambaye siwezi kumwacha katika maisha yangu yote.